KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, mimi ni Kaki Msandi Nyengelera, nipo na Omi kwenye mitambo ambaye ana set kila kitu vizuri. Leo tunakuletea dabi kubwa sana ambayo inapatikana huku tukisema zile dabi ambazo zinabamba kwenye kambi yetu ya Nyarugusu, unaweza ukaiacha dabi ya R1 na Q1 mtetezi. Huu ni mchezo wangu wa nne kutangaza mechi zao hivi za watani wa jadi Q1 na mtetezi. Nafikiri mara yangu ya mwisho ni pale ambapo tulishuhudia ngumi kabambe kwenye uwanja wa Yokohama ambapo Bwana Albert alikuwa akipepetana Masamba. Nafikiri wengi wanaikumbuka hiyo. Okay, nilikuwa bado natoa historia kidogo, lakini mechi kama hizi huwaga zina historia kubwa sana. Timu ya Kiwani mtetezi wanapigwa picha ya kumbukumbu hapa, ikianza kukutajia vikosi vya timu zote mbili. Timu ya mtetezi ameanza pale Mambo Leo Nyange, Mseno Wilonja, Baliso Anga, Mchencho Songolo, Rashid Songolo, Mtabazi Msafiri, Bernard Fikiri Funchi, Alaki Wilonja, Mamba Aolo Papa Espoir, Musa pamoja na Samuel Juma. Haya, kandanda linaanza hapo sasa. Kiwani ndo ambao wanamiliki boli ile pale, tembeza mali safi huku, bado anazungushwa, nitafuta penyo kuelekea ngome ya timu R1. Papato papato kule, lakini umekwenda nje, amesimama vizuri kabisa hapa na mamne Sadiki Saleh Varane anaweka mpira ule pale, golikipa wake anakuja kushika Sabimana Wile. Hivi kwa nini R1 waga wanataka kuchukua magolikipa kutoka upande wa Burundi? Golikipa ambaye nilikuwa nikimuona pale alikuwa na Soda, ndio ambao wengi wanamkumbuka. Dabi ya R1 na Q1 bwana, waga ni dabi ambazo zipo kwenye hekaheka, huwa ni nyingi, mchezo huwa na pressure sana. Nikimkumbuka pale wengi sana bwana Bone yeah, napata sana vizuri akina Amporio waliweza kuinua timu ya Kiwani. Bila shaka wawekezaji wao walikuwa bwana Eloloma. Haya, wanajaribu kutafuta mpenyo mchezaji huyo Diata. Namna gani? Bado anagonga chenga kwanza kwake already. Anasambaza mali ile pale ndani ya box, lakini anagongwa heda. Wanakuwa vijana wa Kiwani mtetezi. Haya, wanakwenda sasa. Gonga pembeni kule katikati ya uwanja. Already anameza mata, anarudisha tena nyuma huku namna gani? Sadiki Saleh foul. Valentine anasema mwezi kumkanibia kitu hapa na watazama vilivyo. Haya bwana, timu ya bwana Esolela hii walikuwa na mchango mkubwa sana pamoja na babake Amporio enzi hizo. Akina Mangao walikuwa akipiga namba 5 pale. Matias naye kutoka kwenye upande wa R1 alikuwa akipiga namba 8 pale katikati, bali toka kwenye timu R1 akajiunga na timu ya Kiwani. Haya, wanakwenda, najaribu kutoa historia tu. Nasema tunaga bata kutangaza michezo kama hii. Na hii ni dabi kweli kweli. Haya, Kiwani sasa wanakwenda kuinga kulia. Anajaribu kutishia huko. Wanaanza nyuma. Namna gani Belvo chonga mali ile pale, lakini na kuwa ni goal kick, shoot off target. Yeah. Ukiangalia timu ya R1 nakumbuka Salimu Kikeke tulikuwa naye kipindi tunatoa matangazo kwenye uwanja wa Yokohama. Kuna songa tulikuwa tukiwaona pale Bogos. Yeah. Haya bwana. Anaanza vizuri Sabima na mpira ule pale. Chini chini kabisa, mali inatembea vizuri licha mvua kali kunyesha. Lakini boli mchezo ni mkali kweli kweli.
Mechi ishaanza tayari.
Umekwenda moja kwa moja mjini wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu R1. Faida kwa Q1.
Ah, mimi nisha shuti, nipo na shuti, siwezi.
Wanarusha boli ile pale, bado papatu papatu zile, referee na shika bendera wanasema kwamba ni goal kick. Haya bwana, Sabimana anatuliza mpira ule pale na anamuuliza referee niweke hapa, eti wewe mzee hapo. Haya, wanania agonga pembeni huko, shika vizuri kabisa hapa, namba 5 Abdallah anapoteza mali ile pale. Q1 sasa anakwenda hatari, dada boxi wekwa chini, utepu umepandishwa. Ilikuwa tackle nzuri sana. Abdallah tena ndiye ambaye alikuwa amesababisha free kick. Sehemu hatari sana hiyo, nikikumbuka enzi zangu sehemu kama hizo tayari muhesabu tulikuwa tukizipiga kwenye timu zile za Warundi kule Nyuvozi.
Nikapewa mtoto wa kike lakini sikubahatika kuzaa naye. Sasa hivi ningekuwa na mtoto mwenye umri wa miaka 18. Ndio hivyo tena. Haya bwana, free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya R1 Africa Sport na ukuta unawekwa vizuri pale. Tayari hatua 9 zile zimekwisha sabulika na referee Pilato wa mchezo huu Valentine. Wachezaji wakiwa ni bwana kimo chao ndio hivyo tena. Ni Levie Mlebwa. Najipanga bado napunguza uzito, tope ni kali sana. Chonga cheza vizuri kipa. Mwenyewe mtapapaja ni kona. Watu wa R1 walikuwa tayari wamekwisha ziba pumzi. Wengine mpaka wanafunga mpaka na macho yale. Hawataki kulitazama ile. Pressure ya mchezo huu bwana. Ukitaka kuiona subiri kwenye hatua ya mtoano. Lakini inaga ndogo. Kila hatua huaga ni dabi. Hata enzi zile kina Mission walikuwa wakicheza. Ilikuwa pilika pilika zile. Enzi hizo mzee Lengelela ndiye ambaye alikuwa ni mshauri wa timu ndio akisaidizana na Haruna. Haya, namna gani? Utepe ule wa kona na mzingua mchezaji huyo wa timu ya Kiwani. Balisu. Haya, kona inachongwa vizuri. Changamsha huko lakini unakwenda nje. Alikuwa ni Msemo Wilonja. Livie. Bwana Mlebwa ni kapteni. Yeye ndiye ambaye anaaminiwa na kikosi kizima. Sabiba analifuata mpira ule pale lakini ndio hivyo. Haya, wanakwenda sasa Sadiki. Gonga kwake Uredi anacheza heda. Tuliza vizuri kabisa pale lakini tope zinamchanganya. Namba 7 huyu namna gani amepoteza mpira ule pale. Shika tena. Wanaanza katikati uwanja, ameserereka mpira amepoteza. Haya, wanakwenda sasa vijana wa R1 kwenye tope lile, lakini anafuata kwa kasi. Shika vizuri. Ilikuwa ni Getre lakini golikipa Mambo leo amekuja kunyaka. Alivyokuwa akizungumza mtangazaji mwenzangu Baraka Mpenja ambaye sasa hivi yuko USA. Mfupi lakini mtata yule. Haya, wanaanza sasa. Pigwa tackle nimekwenda nje, ni mpira kurusha kuelekeza upande wa timu ya Kiwane. Shikatopa anasema uwezo kunidanganya. Leteni mpira mwingine. Ni Abdalla. Mchezo kama utasikia usiniuie. Nimepata message yako wanauliza hivi Charles Zendoni aliwahi kucheza kwenye timu ipi? Tasema mwenyewe bwana. Hata kina Raston sijawahi kuwaona wanashika mpira wale. Haya, wanaanza vizuri huku. Unatolewa. Gonga kichwa kizuri tena na Abdallah. Tuliza tena kichwa cha kinumenume bado. Getre anatuliza mpira ule pale. Finya mtu wa kwanza. Anausindikiza huko hatari. Oho, hatari ndani ya box amefuata. Kwenda ovyo bado kigugumizi ndani ya box lakini unatolewa. Anania. Sogeza mpira ule pale lakini tafuta Getre. Anaanza nyuma huku. Namba 7 namna gani? Alexander bado anao. Anachemsha chini chini pale lakini mbabatiza mtu kona. Haya bwana, bado ni kipindi cha kwanza. Dakika hiyo inakimbia ya 15. Tunashuhudia kona R1 amejipatia pale ya kwanza. Bwana, tope lilizuia baadhi ya mambo mengine kufanyika. Mpaka sasa hivi mambo ni hatari. Ameanza kwa kona fupi. Nesta chonga vizuri mpira ule, unagongwa kichwa unaokolewa. Unasindikizwa tena na Abdallah, shika vizuri golikipa Mamboleo. Valentine anaonekana kusimamia mchezo huu na yupo vizuri kweli kweli. Unasema mabonge hata wakimbii, mbona Valentine ameniweza? Anaanza vizuri lakini anakuja kutolewa na Anania, lakini tafsiri mwamuzi anasema ni fair challenge na yupo chini mchezaji wa timu ya Kiwani. Wanaanza Diata tena anadumbukiza huku. Tuliza vizuri Getre. Rudisha tena kwake Anania. Anauchonga hatari, cheza kichwa unaokolewa. Hatari Getre alikuwa ni Nesta. Hakuwa Getre. Watoto wanafanana hao. Na yupo chini mchezaji wa timu ya Kiwani.
Amekuja kumnyoosha hapa Sadiki Saleh Varane, na huko anaonekana Mlebwa analalamika sana kwa referee, sema mbona alionyesha Ndaruga lile hakufanya chochote. Aliki ni mchezaji mzuri sana, sijawahi kuona mchezaji ambaye anacheza kama nilivyokuwa nikicheza. Upande mwingine, Ishara Update naleta matangazo kwa upande mwingine kwenye uwanja wa Etwa kwa Mkapa kutoka Mtwara. Ngome inatoka nje na kuwa ni wakurusha kuelekea upande wa timu ya R1 Africa Sport. Wanarusha haraka haraka hapa vijana wa PSA, tuliza pale Abdallah amekwenda nao nje tena, ni wakurusha kuelekea upande wa timu ya R1. Weka chini juu, nyosha wewe Captain Lebwa Olivier, rusha kule papato papato zini pale, umepoteza mali. Unaanza tena vizuri, unagonga header lakini amepoteza. Tuliza vizuri kabisa hapa Aliki, kugonga chenga ya kwanza na nyoosha ndani ya boksi, shika vizuri golikipa Sabimana. Sabimana anaanza pembeni huku kwake Anania, anawiniwa kwa madaa, unaendelezwa tena kule, anafuata kwa kasi Diata, lakini mali tayari ipo miguuni mwa vijana wa Kibwa, anipoteza. Gonga mpira ule pale, anafuata kwa kasi nambari 15 Bliso wakwenda mji wa kurusha Already Kinga, rusha haraka haraka, tuliza vizuri Diata, ana nguvu mtoto, amepoteza boli katikati uwanja, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kama amesukumana. Wanaanza sasa vizuri, Anania kwake Oredi, tuliza pembeni hapa, gonga. Haya bwana, refa anasema ni fair challenge, tuendelee na soka. Na nyosha mpira kuitafuta Diata, atamtumia sana, anaweza akachoka mbeleni. Diata anajaza hapo, ni kipigo na gongo kichwa, kuna nyingine wana na faidi. Goalkeeper alikuwa ametoka vizuri kabisa pale Mamboleo Nyange. Referee Volante sasa hivi wanalinga, ana wireless microphone, wataki vile vikao vya dharura tena, wafanye vikao vya online. Nasemaje huko mzee? Naona niko haya. Wanaanza Isenda Methode, gonga pembeni huku, changanisha boli ile pale, lakini anababatiza mtu, niogeukia sasa, wanafuata kwa kasi kule, lakini bado mali ipo miguuni mwa vijana wa timu ya Aaron na kwenda mjini wa kurusha kuelekeza upande wa R1. Mlibu anarusha haraka haraka, atshi Afu anasema wewe lipia hata santimita 1, rudi nyuma, rudi nyuma kaka, rusha vizuri, tuliza kabisa pale. Fazil nasogeza pale. Haya, Nesta anajaribu kufisha mtu kikoi pale, anapeleka kwake Abdalla, anasogeza mali ile pale vizuri sana, nyosha, lakini anafuata kwa kasi Isenda Methode, unakwenda Isenda Methode ambaye anashabikiwa na Kabulu mwana Kabulu, mwekezaji mkuu wa timu ya R1, mzee fulani alianza kwenye timu ya Sedeye Bao akahamia R1 na akapewa mwenyekiti, mpaka dakika hii anafanyizia vizuri sambamba na Chili wa Chiba anajiita Chichwa yenyewe. Okay, wanakwenda sasa vijana wa Kibwa na mtetezi katika winga kulia, akwenda kwa kasi kabisa pale Mtenjwa bado anaangalia seleleka pale, umetoa nje wa kurusha kuelekeza upande wa R1, alikuwa Varane. Subiri nini? Tafuteni vyuma. Nambari 15 hiyo ambayo ameivaa Baliso, alikuwa akivaa kokeli ambapo sasa hivi alitundika daruga, amestaafu. Staafu na bao mbili tu kwenye timu yake akiwa mtetezi. Haya, wanajaza shika vizuri golikipa Sabini. Ngome inakwenda vizuri namna gani waipoteza. Shikeni sasa vizuri vijana wa BSA.
Na yeye aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Kiwane. Kwa hiyo timu hizi zote zinamilikiwa au makocha wao wote waliwahi kuchezea hizi timu ambazo wanakuja kuscoach. Kwenda vizuri, Freddy amesimama kidete pale, gonga huku na kwa wakurushwa, ameutoa nje Anania. Wanarusha haraka haraka vijana wa Kiwane, lakini Anania tena ameupokonya mpira ule pale, unagonga vizuri nafasi ile, rudisha tena mali ile pale, unagonga kichwa chini, cheza vizuri roho Samuel J ilikuwa tayari amekwisha tayari.
Aseme iko nakuja chazi. Ah,
Tafsiri ya shika kibendera
Atajijua.
inakwenda dakika 25. Kipindi cha kwanza milango bado ni migumu. Uwanja sasa unaanza kujaajaa, kwa maana watu wengi kuhofia huenda tena mvua ikanyesha muda unaofuata. Mpira umetolewa nje na kuwa ni wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya R1 Africa Sport. Kama ndio mwanzo unafungua redio yako, mimi ni Charles Msambi Alembele na kuletea matangazo moja kwa moja kwenye uwanja huu wa zone ya 14. Mechi ni kali sana ambayo inakutanisha watani wa jadi R1 na Kiwane mtetezi. Piga ni kupiga pale, Senda Methode ameutetea mpira pale na inakuwa ni rafu kuchezana rafu kuchezea mtoto huyu Kenga mjukuu aliyekuwa Deson wa dunia sita, Mama Beatrice Bailanya. Chonga vizuri free kick, lakini unagongwa kichwa, tuliza kwa kifua. Nesta katikati uwanja bado anazongwa zongwa, gonga pembeni, Kenga already Anania dumbukiza huko, bado anaangaliana, anajaza majaru safi Sadiki cheza kichwa, lakini ameswat kwenda nje, faida kwa timu ya R1. Anasema kwa nini huko nimevaa asiyekuja na sweta siku hii atajilaumu. Fika kwenye dimbwi la maji lile bwana. Kiwane wanaonekana kuwa bora sana kucheza kwenye tope. Ngome inasogezwa, wanafuata kwa kasi sana, lakini unatolewa nje. Kuna kurusha faida kwa timu ya Kiwane bila kupoteza muda, wanarusha haraka haraka. Haya sasa Kiwane sasa anakwenda hatari, amefyatuka kama mshale ule. Dakika kutana na msitu, wamesimama vijana R1. Kama tackle ile refa anasema ni fair challenge. Haya wanakwenda sasa vijana wa Gaddafi katikati uwanja, Methode gonga na mguu wake wa short ule, nakwenda already usereleka, lakini alikuwa amemuona mtu. Gonga chenga kwanza, namna gani Diata anazongwa zongwa hapa na Baliso, ni wahia mpira ule pale, rudisha kwa kifuchi Tanzania nani, gonga pembeni, amebutoa, tuliza vizuri kabisa pale already, tackle inamuokoa katikati kule, hatari jaza mali ile pale, hatari. Oh, Nesta amemwachia hapa mkwaju mbali sana na babatiza mtu kwenye kichwa. Kona, tazame kona hiyo, wazungu wanauliza nini? Ala, wana wanashabiki moja hivi ambayo waga anaitwa Mamayo, ambaye mimi waga simuelewi. Timu ya kocha Ngraka. Haya bwana, kona inapandishwa, cheza kawaida, wameokoa. Tuliza tena vizuri, Fadhili anarudisha mashambulizi, tuliza vizuri kabisa, shuti la kitoto anasema hivi kwa leo, anadundisha mara mbili mara tatu, anaanza tena vizuri mpira, sogeza mali ile pale katikati kule. R1 bado anamiliki soka ile pale, tope linawasumbua kwa kweli, kila mtu anateleza. Enzi zetu hivi tungevua viatu tucheze miguu peku, kwa hiyo watakuwa na dili tu na zile kucha za vidole, iki kama kosa basi, kama una zile kucha ndefu tulipigwa sana na funza kikanyagwe basi. Legend wanalifahamu hili. Haya, wanakwenda sasa R1. Nesta shusha pembeni, Diata anamsogezea tena, lakini imekuwa kwa kasi sana ule mpira, inakuwa ni goal kick. Kila mtu anatikisika tikisika hapa kwa kuhofia baridi simnase.
Kupigwa na ile baridi ya Mbeya. Hey, ungeipata pata. Senda Methode anaonyesha kidole gumba. Inaonekana kuna vitu ambavyo anaambiwa na kocha Kadafi. Shusha Bebo anacheza mpira ule pale, lakini amerudisha tena. Lebwa Korbatic narudisha tena ndani ya uwanja. Namna gani? Anania bado anao, anashusha vizuri sana kule, lakini mali imekwenda ovyo. Kiwani sasa tuliza vizuri already, bado anao, shusha pembeni hapa kwa Anania, bado anazongwazongwa, cheza vizuri kabisa mchezaji wa timu ya Kiwane. Refa anasema hamna kitu, ni fair challenge, haja nao mpira, twendeni, hamna kudanganya hapa. Janja janja mimi nazifahamu sana, na hii ni dabi, ni mchezo ambao una pressure, siwezi nikakubali kila kitu ninachosema kwamba ni kweli. Haya, mchezo mpira unakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya R1. Rusha vizuri, anacheza Eda Kizungu, lakini amepoteza Abdalla katikati uwanja, Anania anacheza kwenye pakata mpira ule pale na hata pembeni Nesta gonga mtu kikoi pale, bado anaangalia ni Diata anajaza kwa kimtafuta Methode, shusha chini chini pale, lakini amekataa. Methode tena bado anao kwenye tope lile, gonga chenga kwanza, anatafuta penye Methode, anavuta jezi, anakwenda sasa already hatari already chini chini pale Belfort bado upo ndani, already anashusha huko, lakini hakuna mtu. Cheza cheza vizuri goalkeeper
Na Munga uso kwa uso, waliwahi kucheza kwenye timu moja pale Matebo. Diatatane amewekwa chini. Refa anasema fair challenge, asimame. Goalkeeper anaoshika mambo leo Nyange Donatie. Hey. Ngine atauliza ni mambo was day. Amna bwana. Sio yeye. Anashikwa shikwa hapa namna gani wewe Samuel Juma. Alimkabakaba already. Wanaangalia dakika za nyongeza. Varane Sadiki anaanza haraka haraka pale na mpira umekwenda half time. Kipindi cha kwanza kimemalizika ni 0-0, si kwa Kiwani wala kwa R1 mtetezi. Tunakwenda sasa tukatizame kipindi cha pili, hali itakuwaje? Dabi hii haina kipengele, imeharibiwa kweli kweli na tope kali. Wengi walifikiri labda mchezo utakuwepo, lakini kutokana na makamisa kusimamia hili hawataki mchezo kuchelewa. 0-0. Tupumzike kidogo, sipo mwenyewe, nipo na Omi Nay Walk. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Dabi ya kufa mtu akuambiaye kesho anadanganya. Inyeshe isinyeshe, lazima boli itembee. R1 sasa wanalianzisha vijana wa Kadafi. Awali walikuwa wakimuita dictator, sasa hivi wanakipiga kwenye timu ya veterani. Bwana we, timu ya kina Sumai, timu ya kina Pompido, timu ya kina Albert, timu ya kina Biangando, timu ya kina Chevale na wengineo. Kiwani tulikuwa tukiona kina Mporio Karaga, tulikuwa tukiwaona kina Luape pale, mtoto wake Company Vincent. Haya bwana, ngoma linaanza sasa. Kachukuliwa sikio mchezaji wa timu ya Kiwane pale. Foul nawekwa kuelekezwa upande wa timu wa R1. Mambo ni mwake mwake, bado anajigaragaza pale kwa chini na jezi yao ile ya kijifu mwene anapasha pasha, ambapo duru za habari ambazo zilikuwa bado hazijathibitishwa ikisemekana kwamba huenda akasaini kwenye timu ya Otra Asku, lakini mkataba ulikataa. Miamba mingine kwa Trakora Kiza Alonso, namuona Ramazani dokta wa timu kwa mbali sana, namuona Kalala mchoraji bora na watu wengine Fikiri lava lava. Haya bwana, foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Kiwane mtetezi. Haya, wanaanza vijana wa Kiwane, unabutuliwa pale lakini unakolewa vizuri sana bado. Heka heka katikati uwanja. Namna gani Fuji amepoteza mali ile pale. Okay, Getre.
Siku hizi amekuza nywele huyu mtoto. Dumbukiza kule namna gani amegonga swata. Anafuata kwa kasi mpira ule pale kijana wa timu ya Kiwane. Si mwingine Tabazi Safiri. Unakwenda mjini wa kurusha faida kwa timu ya Kiwane. Nipo na Holka kama kawaida yetu. Ikichanganywa hivi inaleta harufu nyingine amazing. Holka, hebu waeleze watazamaji topi ilikuwaje?
Huko nje ni hatari. Watu tutakufa huko. Yaani mpaka leo nimekuja chelewa, samanini sana. Sababu ya tope ilisumbua sana. Yaani mimi nipo njiani afu huku yaani ni basi tu hamjui tu kilichonikuta.
Haya bwana, already anajipanga. Anauchonga vizuri mpira ule pale licha tope kuwa kali. Already tena baada ya kugongwa ina anausindikiza tena akintafuta namna gani? Namba 7 Alexander Jata bado anazongwa zongwa. Mali inachukuliwa ile pale. Bado anazongwa zongwa already. Dumbukiza kule lakini foul. Megongwa kiatu cha shikaji ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Kiwane. Wanajaribu kulibipu lango hili. Hii ni dabi. Msiba utawekewa wapi? Au awamu hii kutakuwa na msiba? Kipindi cha pili dakika inakwenda ya 4. Hali ya hewa ni nzuri tu licha ya tope kali. Taarifa za kocha wa R1 zilizopelekea kustaafu kwake, penalty aliyogonga akashindwa na moja kwa moja akaja kutundika Ndaruga. Nesta ya anajipanga, ni mtata sana kwenye mipira kama hii, labda kwa kuwa kuna tope, acha akiitumia vizuri tunaweza tukazungumza lugha nyingine. Anapunguza uzito pale. Na Volante, mabadiliko kwa upande wa timu ya Kiwane, anakwenda benchi nambari 18 Samuel J ametambulishwa kwenye mchezo. Nambari 17 kijana wa Kiwane mtetezi, wapo na kocha BSA. Tazama kona, goal kick hiyo, free kick, aho, nagongwa eda. Haya, wanaanza sasa vijana wa Kiwane mtetezi, unabutuliwa huku, shika vizuri kabisa, anakwenda kwa kasi, anaichazara za chini chini pale, wekwa chini, foul. Luama anakunja goti pale kwa kuomba msamaha, anaomba radhi pale,
Ametoka Lwama ambaye alikuwa ni beki kwenye upande wa R1. Na sasa tujue tabaki nani pale ambaye atakava nafasi yake. Ni baada ya kumchezea mazambi.
kocha atafanya jitihada zingine.
Baada ya kumchezea mazambi mwenzie anaitwa nani? Mutabaz. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anategemea sana kushinda bao moja tu kwa siku ya leo kama nilivyoongea naye. Alafu mwisho wa siku amepewa kadi nyekundu. Nafikiri ni kadi ya kwanza nyekundu kwa mchezo huu, au sio? Ngoja tuangalie hiyo foul free kick inakuwaje.
Valente ambaye ni Pilato anahesabu miguu 9 ile ya adhabu. Nina miaka takriban 9 sijawahi kutangaza mtanange wa R1 na KN. Mchezo wangu wa mwisho ulikuwa siwezi nikazungumza, ngoja nifiche hii siri.
Ila leo nimeelewa maana ya dabi. Kuna mtu alikuwa amechakaniambia kuwa amewafundisha watu wengi maana ya dabi, ila nimechakanua mpaka
Aya, Lebwa chonga vizuri kwa unagongwa kichwa, hatari, anaufuata kwa kasi tena namba 8 pale. Akili unaokolewa. Butua mpira ule pale. Alikuwa tayari amekwisha otea laki.
Alikuwa Aliki nini? Ulikuwa tayari umekwisha kwenda mje, ni kona. Hii ndo dabi sasa hii. Kiutulivu tu ametulia vijana wa R1. Licha kubaki 9, dakika ni ya 6 kipindi cha pili. Wanafuata kwa kasi sana akina Soda, akina Songe, akina Bogos, akina Kabulu wa Kabulu mwekezaji mkuu na wengineo. Haya, unachongwa, piga mtu pale unaokolewa. Nini tena? Goal kick. Ulikuwa tayari umekwisha lamba ardhi ya nje ya uwanja. Kwenye topi utatafuta namba mpaka utakoma. Haya, shughuli tunayo.
Naona anaingia Super Maestro Mwene.
Ya. Usikatie mtu tamaa. Anachia mpira ule pale, licha kubaki mtu 9 wanazidi kushambulia R1. Gonga tena kichwa kingine. Hayo unatulizwa vizuri Fuji. Sogeza kule Kiwani, wanaonana vizuri. Unasogezwa pale lakini hakuna mtu bado. Teresa ameseleleka na mpira. Already. Pole pole tu. Anashika mali ile pale. Metoa defender. Wekwa chini, amegongwa kiatu cha shikaji. Refa anasema ni fair challenge. Wanakwenda Red Kenga pembeni hapa. Alexander huyo. Gonga kwenye pakacha pale Monga. Katikati uwanja bado anaangalia. Ametendewa mazambi. Namwambia wewe njoo, hebu njooni huku. Kadi ya njano kwa mchezaji wa Kiwani. Amekwenda bench gate. Ameingia Super Maestro Mwene. Mwene anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Haya bwana, namba 9 huyo. Chonga mpira ule pale unagongwa header nzuri kabisa. Amenyoka kweli kweli huyu. Boliso. Amepoteza mpira. Alisukumana mchezaji wa R1 Diata. Na ni foul inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya R1. Alikuwa ni already. Haya, wanaanza haraka haraka hapa. Aliki. Tuliza kwenye kifua pale. Amegongwa tena kiatu kingine na Munga MVP. Kasako round 2. Ilikuwa round 1 ile nafikiri. Hey. Haya bwana, R1 wanacheza hapo pungufu. Mchezaji mmoja tena beki tegemezi Lwama mtoto wa Stumai. Wanaanza tena vizuri huku. Pakacha pakacha zile kwenye tope. Inonga Varane bado anazongwa zongwa pale. Wanapepetana kwenye tope lile. Refa anasema tuendelee. Anaanza tena nyuma huku mchezaji wa Kiwani. Nyosha mpira ule kwa kasi sana. Shika vizuri golikipa Sabimana. Inua boli ile pale, unagongwa kichwa kizuri kabisa hapa na Senwa. Sogeza boli ile pale, hatari. Namna gani? Oho! Cheza vizuri golikipa. Amecheza kwa ustadi kabisa kweli kweli. Varane Inonga. Tungezungumza lugha nyingine hapa. Tungezungumza mengine hapa. Dakika ya 33 kipindi cha pili. Na watu hapo chini. Anakosa kosa sana mchezaji wa Kiwane. Anawakosesha wenzio ushangiliaji. Nini hii? What happened? Ametoa nje golikipa Sabimana. Amefanya nguvu mno. Amecheza sana. Mashabiki wenyewe wa R1 hawakutaka kulitazama. Wote walikuwa tayari wamekwisha fumba macho. Wanasubiri tu kusikia kelele kama itakuwa wo au ah. Na hatimaye imekuwa
Yule mchezaji anasumbuliwa na tope, maana kila anapofika pale anakuwa amefeli.
World Cup.
Hatujui shida ni nini. Ila tukiangalia Sabimana anakuwa ashamkariri sana mbinu zake, kwa hiyo anakuwa makini sana kwa kuchukua mpira.
Kwa faida yake kwa wanamtegemea sana, lakini ndio hivyo tena anakuwa anawaangusha. Lakini shukran sana pia, congratulations kwa beki Sadiki, anafanya vizuri sana baada ya beki mwenzie kutoka Lwama. Baada ya Lwama kutoka, basi Sadiki anafanya vizuri sana pamoja na Viata. Okay, pia mshikaji congratulations, maana anapata opportunity japokuwa anashindwa kufikia malengo, lakini anafanya vizuri sana. Haina haja ya kulaumiwa, huu hapa ni mchezo. Inakuwa ni goal kick.
Dakika moja imeongezwa. Hakuna cha lawama hapa. Mmetifunga kwa sababu waliongeza dakika 5. Ni moja tu. Belfo anausogeza pale, unagongwa eda. Tuliza vizuri, kagongwa kiatu pale. Muda wote mchezo unaweza kumalizika. Majirani hawa. Ni hatari. Subiri tuone zenyewe hizi dakika mpaka pale zitakapotamatika. Anauchonga vizuri. Ngoja nianze kukunja vyombo vyangu hapa. Na mpira umekwisha full time. Kiwane mtetezi R1 Africa Sport, na mchezaji wa Kiwane amejinamia pale kama rasali kwa nafasi mbili za wazi alizozipata, lakini ameshindwa kuzitumia uhalisia ule, na amejishika kiunoni akijilaumu kweli kweli baada ya kutoaminisha mashabiki wa timu ya Kiwane. 0-0 hapa kwenye uwanja huu wa Ele Zone 14.
Congratulations sana kwa mchezaji yule wa Kiwani ambaye alifeli opportunity mbili za kuwapatia mashabiki waweze kufurahi, lakini pia amejitahidi sana. Huu hapa ni mchezo, haistahili kuwa tunalaumiana, kuna kupata na kukosa. Nikiwa World Star 73 nipo na kikosi changu Chazi Msambe pamoja na Omikan Kikofia. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.